Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetoa mikopo ya asilimia 10 kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu shilingi bilioni 3.9 ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali la kuwawezesha kiuchumi makundi hayo. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe amekabidhi hundi kwa vikundi zaidi ya 255 ambavyo tayari vimejikita katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali.
Na tumeangalia kumbukumbu zetu, akina mama mmeongoza kwa kurejesha hii mikopo, na mjipige makofi. Hongereni sana. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa vijana, hasa wa kiume. Vijana oye. Lakini sio hawa ambao mkopo leo, waliopo hapa ni wema sana, tuwapige makofi. Si wasemi hawa. Tulikuwa na changamoto hiyo kwa urejeshaji wa mikopo kwa vijana, ilikuwa ni taabu, lakini kwa kina mama 100% mmekuwa mkirejesha mikopo hii, naomba mjipigie makofi.
Mkurugenzi wa Manispaa Kinondoni Hanifa Suleiman Hamza amesema kutolewa kwa fedha hizo kunatokana na mwitikio mzuri wa makundi hayo kwa kurejesha fedha, ambapo katika fedha za mwaka huu wanawake na vijana kila kundi limepata shilingi bilioni 1.5 huku watu wenye ulemavu wanapata kiasi cha shilingi milioni 700.9.
Huu ambao tunamaliza nao kwamba Manispaa Kinondoni imetoa jumla shilingi bilioni 12.3 kwa vikundi 4606 vya wanawake. Akina mama tupo. Hii inadhihirisha kwamba serikali yetu inatakia mema sana kina mama. Lakini pia upande wa vijana na watu wenye ulemavu imetoa jumla bilioni 6.2, lakini kati ya hizo pia zimerejeshwa bilioni 6.1.
Leo nataka nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeanza Kinondoni. Wengine ambao mmepata kidogo, nadhani hapa mtu ambaye amepata kidogo sana ni milioni 3. Lakini ni kuanzia milioni 3, milioni 5 kwenda juu. Uongo? Malengo yetu ni nini? Sisi tunataka siku nyingine tuwazidi hata CRDB. Tunataka tuwazidi hata NMB katika fedha ambazo wanawakopesha. Mtakuwa hamna sababu ya kwenda kupanga foleni benki kukopa. Mtakuwa mnakimbia hapa manispaa, mnamwona mkurugenzi anamaliza shughuli yenu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.